Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, anakutafuta mkutano kwa zote mazote kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Shamsa pamoja na huyu mwanaume ambaye anaitwa Mlilo TZ. Shamsa bana inaonekana sasa hivi ameshapenda kwelikweli. Ameshapenda kwelikweli na ameamua kuandika makala ndefu sana kwenye page yake ya Instagram akielezea ni jinsi gani ambavyo amezimika, jinsi gani ambavyo ameamua kuwa na huyu mwanaume, na ameweza kupost video kwenye page yake ya Instagram akiwa na huyu Mlilo. Mlilo na akaja kaandikiwa maneno mazito kwelikweli na mwanadada Shamsa Ford. Licha kuwa Shamsa ameamua kufungia comments, lakini ujumbe ni mrefu sana, akimshukuru mwanaume, akimshukuru kwa yote ambayo amepitia mpaka leo hii wako hapo. Wanapendana sana na wanampenda kwelikweli. Sasa Shamsa ameweza kuposti video hiyo, mtu angalie kwanza, afu tuone pia alichokiandika ni kipi kwenda kwa huyu mwamba ambaye anaitwa Mlilo. Kama kuangalia, akaja kusema kwamba nina mengi ya kuongea juu yako, nina mengi ya kuongea juu yako, haswa tukio la muhimu lililotokea kati yetu tarehe 25 mwezi wa 3 2023. Lakini sitoweza, bado Mungu hajanipa kibali cha kuongea. Mengi yametokea na mengi yameongelewa juu yetu, lakini ukimya wetu ndio busara Mungu alizoziweka juu yetu, na kusema kama sisi tutajijua ni wasafi, basi acha binadamu waongee na kutuhukumu wanavyotaka. Mungu anajua ukweli inatosha. Mungu akijua ukweli inatosha, lakini wanadamu acha waongee ambayo wanataka kuongea, acha wahukumu wanavyotaka kutuhukumu, lakini ukweli utabaki mioyoni mwetu. Kila siku huwa nakwambia naipenda sana akili yako na wanaume wako ulionao. Kila siku nakwambia sana naipenda sana akili yako na wanaume wako ambao upo nao. Huna kikubwa cha kunipa ila una so kwamba huna kikubwa cha kunilipa ila unao moyo, unao moyo wako ambao kwangu mimi ni kitu kikubwa zaidi ya kila kitu unachotoa kwangu na thamini mno. Nashukuru sana kwa kuniamini. Nashukuru sana kwa kuniamini, kwa kuamini njia zangu na kunielewa. Nashukuru sana kwa furaha na amani ulionipa. Nashukuru umekuwa rafiki bora kwangu. Nakushukuru kwa kunipa moyo kwenye mapambano yangu ya maisha. Naamini mengi yalotokea kati yetu yametokea kwa sababu anazojua Mungu kwa ajili ya kutujenga na kuwa bora zaidi. Katika emoji ya kulia na kushukuru Mwenyezi Mungu. Tuseme alhamdulillah kwa yote Baba, na kuahidi kuzidi kuwa rafiki bora kwako, mwenye huruma na upendo wa dhati kwako. Akaweka emoji ya kulia na kushukuru Mungu anayemwamini, Mungu ninayemwamini najua ipo siku atatimiza. Mungu ninayemwamini najua ipo siku atatimiza ndoto zako, cause una nidhamu na una hasira ya maisha. Usahau ulipotoka, unapenda kujifunza kwa waliokuzidi. Naomba Mungu hata itokee uniuzi, cause wewe ni binadamu, basi kinywa changu kisije kukutamkia laana ya aina yoyote ile. Na kusamini ukiwa kwenye maisha yangu na hata usipokuwa kwenye maisha yangu ya furaha yangu na kukuona unafanikiwa. Akasema kwamba happy birthday to you, mwanaume wangu, halali yangu Hussein, nakupenda mno na kuheshimu sana, hilo najua, nadhani pia na wewe unajua jinsi gani ninakupenda. Huyu ni Shamsa Ford akiandika maneno mazito kwelikweli kwenda kwa huyu mwanaume wake na kuelezea jinsi gani ambavyo anampenda, jinsi gani ambavyo anamthamini, anamuelewa sana. Wasikwamba sema Shamsa anapenda wanaume wenye pua ila anampenda sana pia na mimi, yuko poa mno. Wasema kwamba kumwambia mtu hasa mwanaume kwamba huna kikubwa cha kunipa ni tusi kubwa, manake mwamba hana pesa, na maana umeandika hana kikubwa cha kukupa. Wasema sasa kama ni kweli, je aongeeje kwa mfano? Wasema kwamba hana chochote cha kumpa. Wasema kwamba kwani huyu si ndo alimposti akamwita tapeli, kamtapeli hela zake, leo kamsifia tena. Jamani, hii nchi hii ina watu wa ajabu kweli kweli. Wanasema kwamba Anasema nilijua ni mimi peke yangu ndo niliona hilo posti, kumbe na wewe uliona. Wanasema saizi ni wapenzi na mke wa huyo kaka anamlilia mume wake. Kwamba saizi ni wapenzi na mke wa huyo kaka anamlilia mume wake. Wanasema maisha yanaendelea, yanaenda kasi sana. Huyu mwanaume nakumbuka alimposti na kumuita tapeli, mara mwizi. Leo hii amekuwa mpenzi wake. Ila hii nchi hii inaenda kasi kweli kweli. Wasema huyo mume katelekeza mkewe na watoto wawili, bado anaongezea dawa hasa hao walipotoka. Ukiwa uliachwa na kumlea mtoto wako mwenyewe ukashindwa kumlea, alafu enda kutafuta wanawake wengine mtaani, ujue rana itakutafuna popote utakapokuwa. Usingemwacha mkeo na watoto, unamtelekeza mkeo na watoto wawili, alafu enda kwa Shamsa, unakosea sana. Mimi mwenyewe nimejiuliza hivyo, na alikana kuwa hana mahusiano naye yoyote. Mwanaume ndio anamchafua ka, ila hii issue hii kwa kweli dunia ina mambo mengi ya ajabu, ina vitu vingi sana, yani vya ajabu na ambavyo hata vielezeki. Wasikama Shamsa sijui huyo ndo mume wa mtu aliyeacha familia. Niliona mke wake analia na kuomba watu wamsaidie, lakini sasa Shamsa kashamchukua mwanaume na yupo naye. Maskini wa Mungu, pole yake yote ambayo anapitia mke yule, maana ni mazito na hayazoeleki. Wanawake jamani, tuwahurumie wanawake wenzetu. Huyu ni mwanamume wa mtu, halafu kaoa kabisa na mke wake na watoto juu, halafu wewe unamchukua unajimilikisha, halafu nasahau kwamba yule mwanamke anateseka katika malezi, unajisahau Shamsa. Sio vizuri, mimi sikufagilii kabisa kwa hili swala ulilofanya. Wasa kwamba du, ulimuita tapeli, leo hii amekuwa ni mume wako tena. Kweli sisi binadamu tuna mambo ya ajabu sana. Ulimuongea kwa maneno machafu ukamchafua kwamba ni tapeli, amekutapeli pesa mara nini zikaenda zikarudi. Leo hii tena ameshakuwa ni mwanaume wako. Anyway, hongera sana kwa kupata mwanaume wa mtu, lakini si wa kwako huyu. Shamsa, na hongera sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sio maoni gani? Weka comment yako hapo chini nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kingine unagusa mara moja, maana yake comment on notification kila kupostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu ambazo daily sisi tunapita nazo. Chao.